Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Paula na Rayvanny wake.
Okay. Paula pamoja na Rayvanny Boy.
Mwanangu, kwa huu ujumbe mimi naona kama Paula kuachana na Rayvanny haitawezekana.
Ya, inaonekana sasa hivi kaamua kumng'ang'ania, yani sio kama kumng'ang'ania, yupo ameamua kumchukua, na aliyemwacha wenda yeye alikosea sana, ambaye ni Fahyma. Kwa hiyo anaweza kuwa anamaanisha kwamba
Lakini pia hata kwa maneno ya Fahyma ndugu yangu, mtoto ndiye alikuwa anajimaliza pia.
Lakini pia huyo pia anaweza kujimaliza.
Nasema msije mkadhani ipo siku Rayvanny anaweza kaniacha.
Sawa sawa, msitegemee Watanga huwa hatuachwi.
Mtu mmoja akauliza, "Oh, mbona umeachwa?" Akasema aliyeiposti hiyo picha unayoiona hapo ya Rayvanny kwenye akaunti yangu sio mimi, ni Rayvanny mwenyewe.
Ni Rayvanny. Kwa hiyo manake hatuachwi.
Kwa hiyo Rayvanny yuko kwako, ameshika simu yako, wakati sisi huko tunajua ameshaachana, kumbe wapi?
Watu alikuwa anatetemesha, nimeshaachana. Kwa hiyo watu wakawa wanawatetemesha kwamba sisi sio kuachana leo wala kesho, mtaendelea kusubiri sana.
Kituko kikaja kikaonekana ni pale ambapo, alafu kweli nimekumbuka kipindi kile ambapo Fahyma ameposti picha ya Rayvanny, alafu Rayvanny akaja akamtukana pale, ndio kipindi hicho labda ambacho ndicho kipindi hicho ambacho naona Rayvanny alikuwa ameiva sasa na Paula, alafu Paula bado akawa anamshtukia shtukia, anasema bado uko na Fahyma wewe.
Yep. Futa picha yangu si
Sasa baada ya kuona Fahyma anaposti akamaindi sana, lakini mwisho wa siku akaja akasema eti oh, vile sisi bwana, unajua tulikuwa tumekaa tuko kama marafiki, kwa pale nilimtukana tu kama yani kama utani,
Akamind. Tume picha yangu. Kama utani ule, zile anajua sio serious kivile. Futa picha zangu mpuzi wewe.
lakini mwisho wa siku imekuja kuonekana kumbe kweli bwana, ili tatizo lilikuwepo tokea kipindi kile ambapo anaposti picha alafu Rayvanny anatukana sana. Paula kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti huu ujumbe kwamba take care of him, kwamba hakikisha unamjali sana, hakikisha unamjali sana kwa sababu maisha hayawezi akakubless with a good man twice.
Okay. Kwa hiyo inabidi ukishampata mwanaume umempata, hakikisha kabisa kwamba unafanya kila kitu ambacho hakitasababisha mimi na yeye tukaachana, hakitasababisha mimi na yeye
Hakikisha unamjali sana kwa sababu najua nikisha kuacha sitopata tena kama wewe.
nafasi tena, kwamba golden chance never come twice. Huyu mwanaume wa bahati nimempata, mwanaume mzuri haji mara mbili. Kwa hiyo Kajala
Kanumba kwenye movie fulani hivi aliwahi kusema some opportunities never come twice.
Yakitokea mara moja imetokea.
Tokea mara moja. Kuna opportunities zinakuja sawa, zinajirudia, lakini kuna some opportunities, some
Zinajirudia. Ikitokea katika maisha yako huwa haijirudii. Kwa hiyo ni bora ukipata nafasi fulani hivi ya kufanya kitu fulani au ya kuwa na mtu fulani, basi hakikisha tengeneza mazingira ambayo yatahakikisha hata kesho kesho kutwa anakuwa naye.
hakikisha unafanya kweli kweli.
Lakini watu wanabadilika, binadamu unaweza ukajitahidi ukajitahidi kufanya kila njia uweze kuwa naye kumridhisha yeye, lakini akawa ni mtu ambaye yeye hariziki, ni mtu ambaye leo anafikiria vitu vingine, mwisho wa siku anakuchoka na kuacha.
Kweli.
Wewe ukupanga kumwacha, huenda Fahyma naye hakutarajia kama one day Rayvanny atakuja kumpiga chini kwa kiasi hicho.
Kweli.
Ndio maana hata jumbe zake alizoandika zile, kwa nidanganya, usikuwa nifanya nini? Kwa maana yake Rayvanny alikuwa anamdanganya danganya kwa kisi aweza kanicheat kweli, of course. Sasa mwisho wa siku akaja kugundua amechitiwa, ndio akajikuta anaandika ule ujumbe kwa makasiriko, sasa kama naomba tuache na mtoto wangu, sitaki mazoea tena, si nini. Kwa hiyo yeye Paula anaweza akajitahidi kadri ya uwezo wake wote kuhakikisha Rayvanny anampa furaha, lakini Rayvanny furaha ile ikafikia pointi akachoka. Unajua kuna kuchoka pia. Yaani unajua kwamba Mungu tunaishi naye tu basi, lakini moyo wangu yani ina si vya umo kabisa, yani sifili kuwa naye, yani sifili kabisa, yani hata akija kunipokea nahisi kama yani kero fulani. Hizo zinatokeaga sana. Kwa hiyo ukifikia situation basi ujue hali sio hali, hali ni mbaya.
Bwana, mimi kila siku nakuwa na kurudiri swali, mtoto yuko shule kweli?
Ya, yupo shule anasoma, kwa sababu kuna video ambazo kaposti, yupo na wanafunzi wenzake kwa mara ya kwanza, na zetu tutasogezea.
Kwa hiyo yupo shule anasoma. Sio na wasiwasi kabisa, tumelipa ada kwa sababu nilitoa kama ilikuwa kama 140,000.
Nani?
Mimi nilitoa hela niweza kwenye mchango wa mtoto wetu kusoma nje.
Kwa hiyo nataka kumaanisha Kajala alitembeza bakuli.
Hamna, zilikuwa za chini chini zile, watu wa karibu. Ilikuwa sio bakuli lile, ilikuwa ni watu wa karibu. Message inaingia tarehe 9 mchango mwisho. Nikamwambia okay, tulikuwa tumejichanga changa wahuni ilikuwa mwezi wa 9 ule tulikuwa tumetoa hela. Mtoto yupo shule. Kwa hiyo sisi ambao tuko karibu, mimi ndugu yake, hawezi kunishtaki, mimi ndugu yake hawezi kunishtaki.
Atakushtaki.
Kwa kishikaji, sisi ambao ni ndugu wa karibu tunajua mtoto anasoma na mtegemee matunda mazuri, na mtoto ameenda kusoma mambo mazuri sana. Tutaletea tumeza mtakuja muone.
Huyu hapa anasema kwamba yani ni kwamba yani ni ameanzaga vibaya huyu, ila sishangai. Nakumbuka mimi mwenyewe umri kama wake, mambo niliyoyafanyaga du ni heri yake yeye. Anasema sijui nilikuwa najikuta nani vile, lakini mwisho wa siku nikaambulia kuumia.
Madada hao. Madada, kuna madada ambao wamenaniliwa, wamefanya wamechafua hali ya hewa. Mimi nakumbuka kuna madada ambao tulikuwa tunasoma nao enzi, walikuwa na harakati nyingi sana. Sema, hivi huyu mdada alafu nakuja
Hata mimi mwanangu shule hasa sekondari pale
shule shule yani sekondari, wengine mpaka shule ya msingi, binti yuko shule ya msingi. Unajua zamani shule ya msingi tunasoma miaka 90 na kitu, tulikuwa na mtu mkubwa, ndevu, yani ile mtu la saba anaweza kachapa shule nzima.
tulikuwa wakubwa.
Yani anachapa mpaka anachapa shule nzima.
Viranja alikuwa anachapa.
Yani kilanja kama vile mwalimu. Yani ukuta kuna kilanja likali zaidi ya mwalimu. Ile limekuja watu mnakimbia wote. Kilanja ni hatari. Inakuja ni viboko nafikiri mwalimu. Sasa nafikiri mwalimu hata alichapa live. Kwa ni hatari sana enzi hizo. Sisi tumesoma kipindi hicho. Lakini sasa hivi wanafunzi wanaishi mstereleko sana. Jumlisha na hizi mambo ya medium school, nasema boring. Hasa hao kuchapa watu wajui viboko. Sisi watulize sisi ambao tumesoma enzi zile. Yani kilanja anaweza kachoa shule akaiongoza na wote mkanyoka. Kilanja.
Lakini enzi nali awamu ya 5. Nadhani hadi sasa hivi inaendelea.
Yaje.
Mheshimiwa sairuhusu fimbo mashuleni.
Sizidi lakini sizidi, si zile kiasi, zile mwisho si tatu, lakini walimu wenyewe wanapiga kulingana na muda. Amevurugwa na mke wake, afu nakikuta mwanafunzi amechelewa namba, utapigwa 10, 6, 7. Yaani vyovyote atakavyoamua hiyo siku. Na inategemea pia na ubishi wa mwanafunzi.
Alafu kuna wanafunzi wengine anagoma.
Inategemea pia na ubishi wa mwanafunzi. Umeambiwa inama, sasa mwalimu sikia mwalimu, kwa sababu na kademu kako. Inama chini, mwalimu sikia mwalimu. Mwalimu ana panic anakupiga viboko vingi sana. Kwa hiyo sisi ambao tumeishi maisha hayo ni zaidi ya JKT.
Kuna lingine likiinama, linama linainama. Piga zake tatu linainuka.
Naondoka kwenda kulia chooni. Yaani kwa manyama hivyo aga hapo.
Inama, sitaki mwalimu, sheria ni boko vitatu.
Alafu hapo mwisho wa siku mwalimu anatamani kurusha ngumi. Kwa ndio hivyo bana. Mtoto anasema kwamba anamwambia Rayvanny, anamwambia kwamba ukimpata, anawashauri madada wengine, ukimpata mwanaume basi mshike mara mbili, kwa sababu maisha huwa yatoi fursa au mwanaume sahihi mara mbili. Akishakupa mara moja, huyo huyo anatosha. Stay. Kaa kwa kutulia kabisa, maana utakuja upelee one day.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, nasi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.